Shika neno mliobarikiwa na Bwana. Basi na somo zuri la moyo wa Agano Jipya ambalo hilo ndani yako litaweka kasi ya kufanya kitu chochote, kasi kubwa kabisa ambayo hujawahi kuwa nayo, kasi ya utajiri wa halali ambayo hujawahi kuwa nayo. Moyo wa Agano Jipya. Baada ya Mungu kutupa uumbaji mpya wiki iliyopita, basi imempendeza sasa aondoe moyo wa zamani ndani yetu atupe mpya. Naomba tu nianzie hapa kwamba kila kitu kina moyo, kila taasisi ina moyo, kampuni ile uliyoanzisha ina nini? Ina moyo. Kanisa lina moyo, hata taifa lina nini? Lina moyo. Sasa Mungu ameona kabisa moyo tuliokuwa nao wa zamani umeshindwa kabisa kuyafanya mapenzi ya Mungu, ameamua kutupa moyo mpya. Naomba nianzie katika mistari ambayo unaifahamu kabisa, wewe ambaye uko hapa na wewe unayenisikiliza kwenye television. Nianze na Methali 4:23. Huu mstari kila mmoja anaujua. Methali 4:23, neno la Mungu linasema hivi: linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa hiyo ukiona yeyote aliyefanikiwa, hayo mafanikio yako ndani ya nini? Ya moyo. Basi kama yeye ni mbaya, kuna aliyemwibia moyo mzuri. Lakini pointi kubwa ninayotaka kusema, chemichemi za uzima zinatoka ndani ya nini? Ya moyo. Na naomba niongee kitu kingine ili nielewe. Moyo kama unavyoniona nimesimama, au kama wewe ulivyo, moyo uko hivi hivi. Moyo una uso, moyo una pua, moyo una kinywa, moyo una ulimi, moyo una masikio, moyo una koo, moyo una kifua, moyo una tumbo, moyo una mikono, moyo una kiuno, moyo una miguu, una vidole, kama ulivyo. Sasa sizungumzi ule moyo mnaokwenda India kufanyia operation. Nazungumza ule moyo ambao ni spirit, moyo ambao ni roho. Uko hivyo hivyo na wewe ulivyo. Nanisikia sawa sawa? Kwa hiyo basi, huo ndio Mungu alisema tufanyeje? Tuulinde, maana chemichemi za uzima zinatoka humo ndani. Sasa katika majira zote zilizopita, tukianzia kwa kerubi aliyeumbwa kabla ya mbingu na nchi, tukaja mpaka katika majira ambayo sasa imeisha, hakuna aliyewahi kufanikiwa kulinda moyo. Ndio maana leo Mungu anang'oa huo wa zamani, anakupa mpya kabisa. Maana ameona wanaye sasa wanakosa vitu vizuri kwa kuwa wanashindwa kulinda nini? Moyo. Wanakwazika haraka, wanaumia haraka, wanakumbuka mambo ya zamani haraka. Sasa leo anakupa moyo ambao haukumbuki mambo ya zamani kabisa. Umenipata mpaka hapo? Naomba nikusomee mistari katika vifungo viwili ili uone Mungu mwenyewe alichosema katika Yeremia 32. Yeremia 32, 40 mpaka 42. Wiki yote hiyo ilikuwa imesimama hapo. Yeremia 32, 40 mpaka 42, sikia neno linavyosema: nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema. Mungu anakupa moyo mpya ili akutendee nini? Mema. Nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, yaani atatia hofu yake ndani yako, ili wasiniache. Mungu anataka tusimwache tena. Naam, nitafurahi juu yao, niwatendee mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli. Pokea hiyo kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Sikia 42. Maana Bwana asema hivi, kama nilivyoleta mabaya makuu haya yote juu ya watu hawa, Vivyo hivyo naleta juu yao mema hayo niliyowaahidia. Pokea. Kuna kipindi Mungu aliruhusu ukaugua. Kuna kipindi Mungu aliruhusu watu kaona unaponea chupu chupu, hutakutana na hali hiyo tena. Anakupa moyo ambao hautakumbuka mateso ya ukoo, ya kabila, ya lugha, ya jamaa. Anakupa moyo ambao hutakumbuka fimbo ulizopigwa primary au sekondari. Anakupa moyo ambao hutakumbuka siku ulipowahi kunyimwa mshahara. Anakupa moyo ambao hutakumbuka siku ulipowahi kudhulumiwa kiwanja, maana hutadhulumiwa tena. Kwa level ya mmoja mmoja, kwa level ya kanisa na kwa level ya taifa pia tunapewa moyo mpya. Moyo ambao hautaimba umaskini, utaimba utajiri wa kutisha. Narudia, mara nyingi mnaona kama wahubiri tunawaeleza maneno matamu matamu kuwafurahisha. Ninachofanya hapa sio kufurahisha, ni mambo ya kweli kabisa. Mungu ameshika mkasi, anakata utepe, anakupa shamba jipya. Hicho ni kifungu cha kwanza na kupeleka sasa katika Yeremia 33 6 mpaka 9. Vitu vizuri vizuri tu leo unapewa, na hiyo ni milele. Yeremia 32 33 6 mpaka 9 anasema, tazama nitaleta afya na kupona, nami nitawaponya. Pokea hiyo. Nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli, nami nitawarudisha wafungwa na wafungwa wa kanisa na kuwajenga kama kwanza, nami nitawasafisha na uovu wao wote ambao kwa huo walinitenda dhambi, nami nitawasamehe maovu yao yote ambayo kwayo wamenitenda dhambi na kukosa juu yangu. Na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha. Pokea wewe, utakuwa furaha na sifa na utukufu mbele ya mataifa yote ya dunia. Watakaosikia habari ya mema yote ni watendao, nao wataogopa na kutetemeka. Watakaosikia kampuni yako inavyobadilika leo wataogopa na kutetemeka. Watakaosikia Tanzania ilivyobadilika kwa mema Mungu aliyoitendea wataogopa na kutetemeka. Watakaosikia kanisa lililotukanwa sana jinsi ambavyo Mungu amelitendea mema wataogopa na kutetemeka. Anasema kwa sababu ya mema yote na amani nitakayopatia mji huu. Umepokea hiyo? Nataka uamini kwamba ukiondoka hapa haya ndio yanayotokea kwako. Kuna neno umelisikia limetokea tu wiki hii, halijawahi kutamkwa kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Hata katika kizazi hiki lilikuwa halitamkwi, ndio limetamkwa wiki hii. Inaitwa kicho cha Bwana, kicho cha Bwana. Sasa Waswahili walikosa kabisa, niseme Waingereza wao wanasema ni hofu au fear of God, lakini Waswahili wakasema ukisema tu hofu ya Mungu haitoshi, kicho cha nini? Cha Mungu. Yupo mama mmoja hapa ana umri kabisa wa kutosha, leo ametushuhudia, kama sio jana ni juzi, alitoka nyumbani kwake mapema kuja kwenye ibada saa 10, akakuta vibaka wako kifua wazi, akasema mama, kicho cha Mungu kimeshaingia ndani yetu, pita tu bwana, tutakuruhusu bwana. Anasema anaishi karibu na Leaders Club. Sasa alitoka mapema wahi hapa, na kweli lango hilo na mimi saa 11 nilimkuta naingia hapa. Kumbe nisijui kakutana na majambazi wako kifua wazi, lakini wakamwambia mama, wewe pita bwana, sisi sasa hivi hatuna shida. Kwa hiyo basi nataka ujue katika sekta zote kicho cha Bwana au hofu ya Mungu, fear of God, imeshaenda. Hata wale uliokuwa unaona ni walalushi.
Zamani haukuruhusu kabisa sisi tuwe matajiri. Kwa nini? Ni kwa sababu moyo wa zamani ulikuwa na msitu mkubwa sana huko ndani. Unaona unatembea, lakini huko ndani yako kuna nini? Kuna msitu. Humo ndani kulikuwa na majoka, machatu, makenge. Mungu hataki kutembea nayo tena. Hatimaye Mungu ameung'oa, anakupa mpya kabisa. Naomba kwa upendo unisikilize nikuonyeshe magiant wa vizazi vilivyopita waliokuwa wanampenda Mungu, lakini kwa sababu ya moyo wa zamani wakajikuta wamedondoka, na Mungu hataki sisi tudondoke tena. Tuanze na kerubi aliyeumbwa kabla ya mbingu na nchi, akawekwa kwenye mlima wa Bwana. Katika Ezekiel 28:15a aliumbwa akiwa mkamilifu kabisa. Lakini wiki iliyopita nilikwambia kwamba kabla hajaumbwa tayari kuna roho mbaya zilikuwa zimeshamtangulia. Zilipomwingia, tunasoma katika Isaya 14:13, moyo wake ulifanyaje? Uliinuka kinyume na Mungu, akashindwa kuulinda. Kwa kerubi aliyeumbwa mkamilifu alishindwa kulinda nini? Moyo. Mungu hataki upatwe na kilichompata kerubi. Uitike kwa nguvu zako zote. Katika kitabu cha Mwanzo 2 tunaona kabisa Adam akiumbwa katika bustani ya Eden akiwa mtakatifu. Tena alikuwa haoni aibu kwa sababu alikuwa mtakatifu. Lakini alipokutana na nyoka katika msitu huo alidondoka, akashindwa kulinda nini? Moyo. Maana nyoka alikuwa shahidi wa uongo, ikasababisha Adam akashindwa kulinda nini? Moyo. Na Mungu akamfukuza kwenye bustani ya Eden. Na wengi sana tumekosa vitu vingi kwa sababu ya kushindwa kulinda nini? Moyo. Tulipokwazika vitu viliharibika. Tulipokwazika tulifukuzwa. Tulipokwazika afya iliporomoka. Tulipokwazika wengine tuliugua pressure, wengine visukari. Mungu hataki tena ugue kisukari na pressure na magonjwa ya moyo. Lakini pia na faida kwenye duka ilifanyaje? Iliporomoka. Kwa hiyo Mungu hataki tena ukutane na hali hiyo. Nuhu katika Mwanzo 7:1 alikuwa mwenye haki, lakini katika Mwanzo 9:20 mpaka 22 alikutana na ulevi ukasababisha ashindwe kulinda nini? Moyo. Mungu hataki tena ukutane na hali hiyo. Kumbuka Mungu alimgharimia akamwingiza katika safina yeye na watoto wake wote na wakamwana na wajukuu, lakini bado ulevi ulisababisha ashindwe kulinda nini? Moyo. Ingawa alikuwa mwenye haki kuliko wote. Sasa na wewe kuna kipindi umekuwa ukimpenda Mungu, wakikuchokoza kidogo tunashtukia unasema watanitambua mimi ni mtoto wa nani. Hapo tayari umeshashindwa kulinda moyo. Mungu hataki maneno ya namna hiyo tena yasikike. Anakupa moyo ambao hutaongea hivyo, ataulinda yeye mwenyewe. Ibrahimu alionekana anafaa mbele za Mungu katika Mwanzo 12:1 mpaka 3. Lakini ilipofika Mwanzo 12:4 na Mwanzo 16:1 alishindwa kulinda moyo. Kwenye huo msitu alikutana na mila na desturi zikamdondosha, na alikutana na ushauri mbaya wa mke wake ukamdondosha. Mungu hataki tena wewe ukutane na hayo. Ndio maana nimekuletea moyo mpya, pokea kabisa kabisa kabisa. Musa katika kitabu cha Kutoka 7:1 alipewa nguvu za kuwa Mungu juu ya Farao. Lakini tunasoma katika Kutoka 8:20, Farao kila asubuhi alikuwa anaamkia mto Nile kuloga. Hatimaye akaupata moyo wa nani? Wa Musa. Kile kitendo cha Farao kuamkia mto Nile kuloga kila alfajiri, hatimaye vitisho vyake vilipata moyo wa nani? Wa Musa. Lakini pia katika msitu huo wa moyo wa zamani kuna joka linaitwa manunguniko na malalamiko. Lilisababisha Musa apige mwamba mara ngapi? Mara mbili. Akashindwa kulinda moyo.
Mungu hataki ukutane na hali hiyo. Leo